Usifikiri kila anayekupigia simu kukujulia hali amekukumbuka. Wengine sio kwamba amekukumbuka, anataka kujua mshahara aliyotuma umefika. Anakupigia, unaendeleaje? Ah, salama salama. Mama naendeleaje? Naye mzima kabisa. Unajiuliza huyu mtu mbona anasisitiza hii kwa msisitizo kabisa, salama kabisa, watoto wote wako salama. Unajiuliza kwa nini? Kumbe alituma mishale, malaika wakaipiga huko juu kwa juu, ikaenda huko, malaika wakazuia, wakashangaa. Ndio maana kuna watu wanakuita mchawi, wanapotuma mishale haifiki, wanajua haifiki kwa sababu na wewe umeji nani, kumbe wala. Jina la Yesu, damu ya Yesu, malaika wanatuzunguka, nguvu za Mungu ziko pamoja nasi. Yaani Mungu ametulinda, yaani Mungu ametutendea makubwa. Yaani kuna watu wanaona wivu kukuona uko hai, wanaona wivu kuona unafanikiwa, wanaona wivu kuona mambo yanakunyokea, wanaona wivu kuona mambo yako sawa. Ni kwa sababu wamefanya jitihada mbalimbali wa kuleti down. Wanashangaa ile nguvu wanayokutumia kukuleti down ndio nguvu Mungu anakutumia kukulift. Ndio Mungu atakutetea wewe. Ishi kwenye mstari ya kimungu uone Mungu atakavyokutetea. Wanaokuwazia mabaya ni wengi mno, wanaowaza mafanikio yako, utafikiri walichangia, utafikiri wamekupa mtaji, utafikiri walikusomesha, utafikiri hawajahusika kwenye chochote.